Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na furaha ambayo anayo mwanadada Diva the Boss kuhusiana na kukoswa kwa tuzo zile ambazo jana walikuwa wakizitoa kule Lagos, Nigeria, kwamba Diamond Platnumz hajambulia hata tuzo moja. Umenipata vizuri eh? Manake katoka kapa, katoka empty. Kwa hiyo Diva the Boss bwana anaonekana design kama kaweza kufurahishwa sana na hicho kitu, na ameweza kuongea leo kwenye interview ambayo alikuwa akifanya kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimempa sana furaha siku yake ya leo na imeonekana kwenda murua kabisa ni kukoswa Diamond Platnumz tuzo mbalimbali ambazo zilikuwa zikitolewa huko nchini Nigeria. Sasa hiki kitu bwana design kama watu wengi sana wanaonekana kushangazwa nacho kwa sababu kukoswa kwa Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao walikuwa wametoka hapa Tanzania, maanake ni kwamba Tanzania nzima imekosa, au sio? Kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na wasanii wenzake ambao walitoka nao hapa, manake walienda kule kuiwakilisha Tanzania, ijapokuwa pia walienda kuwakilisha pia majina yao. Lakini Diva the Boss yeye bwana anasema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimempa sana furaha. At the same time tukumbuke kwamba kule hajaenda tu Diamond Platnumz peke yake, bali kaenda pia na Harmonize, mtu ambaye anaonekana kukubalika sana na Diva the Boss. Sasa watu wakapata kuuliza maswali kwamba kama Diva anadai kwamba yeye furaha yake ya leo ni kumwona Diamond Platnumz kakosa tuzo hata moja huko Nigeria, vipi kuhusiana na Harmonize? Kwa sababu naye pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao wameenda kule kuania tuzo, lakini wote wameweza kutoka kapa, kwamba inakuwaje yeye bwana, kwa sababu Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanakubalika sana na Diva. Na Diva mara zote waga anasema kwamba moja kati ya wasanii bora wote, moja kati ya wasanii ambao ni mahiri, moja kati ya wasanii ambao wanajua nini maana ya kuimba, moja kati ya wasanii ambao wana pesa nyingi sana hapa Tanzania, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, au sio? Anajiita mwenyewe jeshi. Kwa hiyo naye pia aliweza kukosa tuzo. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kama Diamond Platnumz amemsababisha leo siku yake ikaenda vyema kabisa, ikaenda kwa furaha, manake hata Harmonize pia ameweza kuchangia siku yake kwenda kwa furaha kwa sababu ameweza kushindwa, au sio? Na kuweza kutoa pongezi nyingi sana kwa Burna Boy kwa sababu Burna Boy ameibuka na tuzo nyingi sana huko Nigeria, au sio? Ya nyimbo zake nyingi sana zimebeba tuzo katika vipengele tofauti tofauti. Kwa hiyo ameweza kusema kwamba Burna Boy pia ni moja kati ya wasanii ambao anawafuatilia sana na moja kati ya wasanii ambao wanampa furaha sana. Diva the Boss alionekana kutrend hivi karibuni kwenye lile sakata kwamba Diamond Platnumz alipoonekana kumjibu kwamba Diva alikuwa anataka kazi Wasafi, lakini Diamond Platnumz akasema kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Diva. Kwa hiyo Diva the Boss akaonekana kama kuchukizwa na hicho kitu, hivyo akaonekana kuporomoka maneno mengi sana. Lakini chanzo cha yote ambacho yeye anadai kwamba kitu ambacho kimemuingiza katika bifu yeye pamoja na Diamond sio kwamba kazi Wasafi, bali Diva alionekana kumsupport sana Alikiba kipindi hicho, ni washikaji sana yeye na Diamond Platnumz, au sio? Kwa hiyo Diamond Platnumz alipomuona mshikaji wake anaanza kumsupport mtu ambaye ni mpinzani wake, kwa hiyo Diamond Platnumz akaamua mkunjie Diva, au sio? Diva anadai kwamba alimwambia Diamond kwamba huwezi ukanichagulia mtu wa kumsupport, au sio? Kwa hiyo kama nakusapoti wewe, manake ndio hivyo hivyo nitasapoti wasanii wengine, kwa sababu Diva ile career yake manake inatakiwa awe karibu sana na wasanii wote, kwa sababu yeye ni mtangazaji, au sio? Kwa hiyo kama ni mtangazaji, manake hatakiwi kuonekana kwamba amebezi kwenye upande mmoja kuliko upande mwingine, au sio? Sasa ameweza pia kuongea kwamba kwenye hiyo interview kwamba wale wote ambao wanadhani kwamba yeye ni bibi kizee yeye hajataka tu kuzaa, au sio? Kwa sababu wengi wanadai kwamba ni bibi kizee alafu hana mtoto. Akasema kwamba hajataka tu kuzaa, lakini hata kama milija zake, kwa sababu amedai kwamba milija zake za uzazi design kama hazina uwezo za kubeba ujauzito, au sio? Kwa hiyo akadai kwamba ana uwezo wa kwenda Marekani na kuweza kufanyiwa ile njia ya kitaalamu na akapata mtoto, lakini sema tu hajataka, au sio? Lakini at the same time anasema kwamba lakini pia inaweza ikawezekana kwa sababu zile mirija sometimes zinaweza kukaa fresh na akapata ujauzito, au sio? Sasa pia moja kati ya watu ambao wamefurahi sana siku hii ya leo ni H Baba. Unajua H Baba bwana ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi amerudi kwenye game baada ya kuonekana anampinga sana Diamond, au sio? Na ametrendi sana kwenye lile gumzo ambalo aliliibua kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba anamkosoa Diamond Platnumz kwamba vipi bwana wewe, kila tamasha unaimba nyimbo za remix, kwa nini usiimbe nyimbo zako wakati una nyimbo zako? Vipi bwana, inakuwaje hapo? Na watu wengi sana wakaonekana kumshambulia na nini. Sasa hivi kwenye game ukitaka kurudi, kama wewe ni msanii ambaye ulikuwa umepotea tokea zamani, unarudi tu na kike. Tulimwona Dudu Baya, yeye alirudi na kutaja mashoga akahiti kinoma noma, au sio?
Kwa hiyo H Baba naye amerudi kwa kuonekana kumsupport sana Harmonize Konde Boy, mtu ambaye kwa sasa hivi watu wengi sana wanakuwa wanamuongelea, au sio? Na amempinga sana Diamond Platnumz. At the same time nikukumbushe kwamba mtu yoyote ambaye anamsupport au kumpinga Diamond Platnumz, wote kwa pamoja design kama anapata nafasi sawa za kuweza kutoka kwenye jamii, au sio? Na watu wengi sana kuonekana kuwafuatilia. Sasa hivi H Baba ameonekana ni moja kati ya watu ambao wameweza kutoboa kwa sababu anamsupport sana Harmonize na anampinga Diamond Platnumz kwenye kila kitu ambacho anakifanya, au sio? Sasa H Baba naye ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kufurahishwa sana na Diamond Platnumz kuweza kufeli kule kwenye tuzo hizo ambazo alikuwa ameenda kuziwania huko Lagos, Nigeria. Ijapokuwa Harmonize pia rafiki yake kipenzi naye ameweza kufeli, hajapata chochote, au sio? Lakini yote na yote, yeye furaha yake ni kumwona Diamond Platnumz hajaja na tuzo, kwa sababu angekuja nayo watu wanadai kwamba bwana, leo Instagram yote ingekuwa ni ya kwake, lakini Diamond Platnumz si mtu fulani wa kujigamba, bali aga anatoa tu shukrani kwa wale watu ambao wanaendelea kumsupport na vitu kama vile, au sio? Nikukumbushe pia kwamba Diamond Platnumz naye pia ameweza kusema kwamba anafurahi kwa sababu yale ni mashindano, au sio? Ya, yale ni mashindano, kuna mtu kukosa au kupata. Kwa hiyo si kila mara lazima apate yeye na vitu kama vile, lakini ameweza kuposti ujumbe fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwapongeza wale wote ambao ni washindi, kina Burna Boy, wote hao ameweza kuwapongeza na vitu kama vile. Sasa lakini watu wanadai kwamba Diamond Platnumz bwana, kipindi kile yupo na Zarina Hassan kimahusiano ya kimapenzi ndo alikuwa akipata tuzo mbalimbali, lakini sasa hivi design kama inaonekana nyota yake imeshuka fulani hivi, unaona eh? Watu wanadai kwamba bwana, nyota ya Diamond Platnumz bwana, kwa Tanasha Donna naona haijatulia kabisa. Watu wanaona hapana bwana, yaani Tanasha Donna design kama anakaa mkosi fulani hivi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi design kama matangazo yamepotea, yani anapata sawa, lakini si mengi kama ambavyo yalikuwa kwa Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Ndivyo maneno ya watu wanasema hivyo. At the same time tuzo mbalimbali ambazo sasa hivi anakuwa anaenda kuwania design kama anakuwa anakoswa. Sasa watu wanadai kwamba nini tatizo, mbona unaimba, mbona kila siku inazidi kukua, nyota yako inazidi kung'ara, kwa nini tuzo unakosa? Watu wakadai bwana, huenda wanasema kila penye mafanikio mwanaume lazima nyuma yake kuna mwanamke, au sio? Kwa hiyo kila pia kwenye anguko la mwanaume nyuma yake kuna mwanamke. Kwa hiyo maybe Diamond Platnumz aliyemwangusha au ambaye anachangia kwa sasa hivi asiendelee kupata tuzo mbalimbali ni Tanasha Donna. Hebu shusha maoni yako hapo chini, mimi nitapita nao, lakini pia subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace. Hail the Son